Viongozi wa msikiti huo uliopo katika kijiji cha Nkwae wamewashukuru wahisani, Waislamu na wadau mbalimbali kwa kuwashika mkono katika awamu ya kwanza iliyotangazwa na Mahaasin TV tarehe 23 ya mwezi wa 10 mwaka 2023, huku wakiomba kushikwa mkono katika awamu ya pili.
Na changamoto ambayo tuliwatajia mara ya kwanza, kwa changamoto ambayo tulipeleza nguvu yetu, tuliishia kwenye kozi za juu za tofali. Baada ya hapo tukaomba basi mchango wa 2023 mwezi wa 10 kwa ajili ya kutuchangia wahisani, basi walitushika mkono. Baada ya kutushika mikono tukafanyia kazi haraka, tukanyanyua zile chuma ambazo ziko juu na tukamaliza, hela ikaisha. Basi tuendelee tena kuomba wahisani wote tuungane kwa pamoja, tupeleke gurudumu la Uislamu mbele.
Naendelea kuwashukuru sana wadhamini mliojitokeza, Mwenyezi Mungu ajalie kila laheri, na wale wote ambao wametoa, Mwenyezi Mungu basi awajalie kila laheri. Kwa hiyo tunaomba ndugu zangu muweze kutushika tena mkono kama mnavyoangalia jengo letu lilivyofikia.
Imetusaidia vitu vingi tu hapa kama makenchi na nini na nini na vitu vingi ambavyo bado vinahitajika. Kwa kweli hatuna budi kusema kwamba tunaendelea kuwashukuru na tunamwombea kila la heri, Mwenyezi Mungu azidi kuwapa heri na muendelee kutusaidia, kwani msikiti huu bado vitu vingi ambavyo vinahitajika.
Katika awamu hii ya pili bati 300 zinahitajika, saruji na mbao ili kukamilisha hatua ya kuezeka msikiti huo, kama anavyobainisha katibu wa ujenzi wa msikiti huo Jafari Ramadhan Sima.
Kazi ambayo tunayo, tuna upungufu wa bati 300, rafta 110 mbao, lakini pia bado tuna upungufu wa sementi ambayo inatakiwa itumike katika kazi ya lipu na kusakafia chini, kwamba msichoke ili tuweze kukamilisha kazi hii ya ujenzi wa masjidi hii.
Ili kuunga mkono harakati za Uislamu wa Nkwae katika ujenzi wa Masjidi Mubarak, unaweza kuwasiliana na imamu wa msikiti huo Sheikh Saidi Ali Mdimi au kuwasilisha mchango wako kupitia nambari 0759 180 666 au kupitia benki ya NMB akaunti namba 508 100 415 16. Ramadhan Idi Limu, Mahaasin TV.